Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii. Katika mada ya leo tutakwenda kuangalia tiba ya mgonjwa aliyegongwa na nyoka. Katika video zilizopita tulizungumzia tiba ya mtu aliyegongwa na nyoka au aliyeumwa na nge kwa kutumia ugoro, na sasa katika video hii tunakwenda kuangalia njia nyingine ya kuweza kutatua tatizo la mtu aliyegongwa na nyoka. Na hii katika video hii itahusisha nyoka tu na sio haitohusisha mtu kuumwa na nge. Kwa hiyo itakuwa inahusisha ni swala la nyoka peke yake. Sasa mtazamaji wangu, endapo itatokea mtu kwa bahati mbaya akawa amegongwa na nyoka, basi huduma yake ya kwanza, cha kwanza unatakiwa uhakikishe unafunga sehemu ya jeraha ili sumu isisambae. Baada ya hapo sasa mgonjwa atatakiwa kuchukua mkojo wake mwenyewe. Baada ya hapo anakunywa ule mkojo. Hiyo ni kwa ajili ya kuenda kusaidia ile sumu isiweze kusambaa zaidi katika mwili wake. Na baada ya hapo sasa utakwenda kutafuta dawa ambayo hii ndio dawa inakwenda kumaliza kabisa kabisa sumu ambayo itakuwa imesababishwa na nyoka yule kumgonga. Na kitu hicho ni kama jinsi unavyokiona hapo. Hayo ni majani ya mti wa muhogo, wengine wanaita kisamvu. Hicho sio kisamvu cha mpira kile ambacho wanatumia kula majumbani. Hicho ni kisamvu kile cha mti wa muhogo, mti wa muhogo, mti ambao unatoa muhogo, ndio unakwenda kuchukua majani yake hayo. Sasa yale majani yake utachukua, utayaponda ponda vizuri, na baada ya kuyaponda ponda vizuri utakwenda kumsugulia mgonjwa aliyeumwa katika ile sehemu ya jeraha pale, ndio unaenda kusugua. Utasugua vya kutosha, na baada ya hapo mtazamaji wangu, baada ya kama dakika 30 mpaka lisali moja utaona hali ya mgonjwa inakuwa vizuri. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akajifanyia huduma mwenyewe au akapata mtu wa kumfanyia huduma. Lakini ikiwa kama mtu atamfanyia huduma, haipaswi yule mtu kuchukua mkojo wake kumnywesha mgonjwa, bali mgonjwa achukue mkojo wake mwenyewe, sio wa mtu mwingine. Mtazamaji wangu, hiyo ni njia ambayo kwa uhakika kabisa inaweza kutibu na kuondoa sumu ya nyoka mwilini mwake. Lakini cha kukumbusha tu mtazamaji wangu ni kukufahamisha kwamba sio nyoka wote unaweza ukamaliza sumu yao. Kuna nyoka wakali ambao wakikugonga haichukui muda mrefu, basi unakuwa umepoteza maisha. Lakini kuna wengine ambao inaweza ikachukua muda mpaka wewe kuweza kupoteza, mpaka mtu kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo tunazungumzia hao ambao sumu yao inaweza kuchelewa kusambaa zaidi katika mwili, ndio hao utaweza kuwatibia kwa kutumia dawa hii na sio vinginevyo. Kufikia hapo mtazamaji wangu, kama bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii mara kwa mara. Huu ndio utakuwa ni mwisho wa video hii. Basi tunakutakia usikilizaji mwema wa video zinazokuja.